Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
The 800 metres final. It's Filbert Bayi. The first 300 metres in lanes. And we'll get some idea of who's going to make it very quickly. And Filbert Bayi's gone off very fast for Tanzania, closing up on Phil Lewis right on the outside. And Bayi of Tanzania now moving.
Leo tunamzungumzia nguli wa mchezo wa riadha alivunja rekodi mwaka 1974 huko Christchurch, New Zealand katika mashindano ya Commonwealth Games na kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 32 kwa kupata medali ya dhahabu na kuvunja rekodi ya Jim Ryun alimaliza muda wa dakika 3 na sekunde 32 mwaka 1967, na si mwingine bali ni Filbert Bayi. Filbert Bayi Sanka alizaliwa tarehe 22 Juni 1953 Karatu mkoani Arusha. Ni mkimbiaji wa mbio za kati kutoka Tanzania. Enzi za utoto wake alikuwa mwindaji na alikuwa akichunga mifugo, hivyo kumpelekea yeye kila wakati kuwa akikimbia, huku bila kujua kwake yale yalikuwa ni mazoezi. Alianza kuvutiwa na mchezo wa riadha pale ambapo alipoenda kuhudhuria mashindano ya riadha yaliyofanyika Karatu ya kusherekea uhuru wa Tanganyika, huku wachezaji mashuhuri wakiwemo kama John Steven Akhwari na wengine wengi. Alipotoka kwenye kushuhudia mashindano hayo, alipata shauku ya kutaka kujua mchezo wa riadha, na ndipo Filbert Bayi alipoanza kufanya mazoezi ya mbio pindi alipokuwa akienda shule na kuchunga pia. Muda wote yeye alikuwa anapenda kukimbia, huku lengo lake lilikuwa ni kutaka kujua riadha, na mazoezi hayo yalimfanya yeye kuimarika vizuri katika mbio. Mwaka 1964 alishiriki rasmi kwenye mashindano ya riadha, ambapo alishiriki kwenye mashindano ya wilaya akafanya vizuri kwa kuwa wa kwanza. Alikimbia maili 1. Mbali na riadha, Filbert Bayi wakati akiwa shule alishiriki michezo mbalimbali ambayo ni mpira wa miguu, anaruka long jump chini na juu, huku michezo hiyo ikimsaidia sana yeye kwenye kuimarika katika riadha. Mwaka 1968 alifanikiwa kuingia katika mashindano ya riadha ya mkoa yaliyofanyika Arusha na kufanya vizuri katika mita 1500, hivyo kuendelea na mashindano mengine ya riadha. Jina lake lilianza kujulikana kwenye mashindano ya majeshi yaliyofanyika Zanzibar mwaka 1971 katika mita 1500 alishinda na kushangaza nguli wa mchezo huu wa riadha kwa mwaka huo baada ya kushinda. Mwaka huo pia wa 1971 alifanikiwa kwenda kwenye mashindano mengine ya Afrika Mashariki yaliyofanyika Zambia na alishiriki kwenye kuruka magongo. Hakufanikiwa kumaliza, hivyo kumpa yeye hasira ya kufanya mazoezi kwa bidii ili asije akashindwa tena kumaliza mchezo kwa wakati mwingine. Mwaka 1972 alishiriki kwenye mashindano ya Afrika Mashariki yaliyofanyika Dar es Salaam katika mita 1500, huku mwaka huo pia alishiriki kwenye Olympic Munich Ujerumani, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki katika Olympic, lakini hakufanikiwa kushinda. Alishiriki mita 1500 na kurudi nyumbani na kuendelea na mazoezi. Mwaka 1973 alishiriki kwenye mashindano ya All African Games Lagos, Nigeria katika mita 1500 na kushinda medali ya dhahabu, na hii ilikuwa ndo medali yake ya kwanza kushinda kwa kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 37. Aliweka historia kubwa kwa Afrika kwa kuwa bingwa wa kwanza wa Afrika kwa mwaka huo baada ya kumshinda bingwa ambaye alikuwa anashikilia rekodi hiyo ambaye alikuwa anaitwa Keino. Mwaka 1974 alishiriki kwenye mashindano ya Commonwealth Games huko Christchurch, New Zealand katika mita 1500 na kushinda medali ya dhahabu na kuvunja rekodi ya dunia kwa mwaka huo kutokana na ushindi wake wa kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 32 na kunyanyua bendera ya Tanzania, huku jina lake likiendelea kujulikana zaidi duniani kote. Mwaka 1975 alishiriki Kingston, Jamaica katika maili 1 na kushika nafasi ya kwanza. Mwaka 1976 alishiriki New York, United States of America na kushika nafasi ya kwanza katika maili 1. Mwaka 1978 alishiriki kwenye Commonwealth Games Canada katika mita 1500 na kupata medali ya fedha kwa kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 35, pamoja na All Africa Games Alger huko Algeria katika mita 1500 na kupata medali ya dhahabu kwa kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 36. Mwaka 1978 alishiriki kwenye Commonwealth Games Canada katika mita 1500 na kupata medali ya fedha kwa kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 35, pamoja na All Africa Games Alger huko Algeria katika mita 1500 na kupata medali ya dhahabu kwa kumaliza muda wa dakika 3 na sekunde 36. Mwaka 1980 alifanikiwa kushiriki mashindano mengi kwa mwaka huo, ambapo kwenye Olympic Game Moscow, Urusi katika mita 3000 na kupata medali ya silver. Los Angeles huko United States of America katika maili 1 na kuwa watatu, Moscow Olympic Game katika mita 3000 huko Urusi na kushika nafasi ya pili, San Diego United States of America katika maili 1 na kuwa nafasi ya kwanza, pamoja na also Bislett Game Norway katika mita 3000 na kuwa nafasi ya tatu. Mbali na kuwa mwanariadha, alishawahi kuwa mjumbe wa kamati ya ufundi ya shirikisho la riadha la kimataifa IAAF kwa muda wa miaka 4. Alishawahi kuwa katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania kwa muda wa miaka 15 na kupatiwa tuzo ya heshima ya Jumuiya ya Madola kutokana na rekodi yake nzuri ya riadha na utendaji wake mzuri. Ana taasisi yake inayoitwa Filbert Bayi Foundation inayosimamia vijana katika michezo. Ana shule ya Nasar Primary na Secondary na ikiwa inasimamia katika kukuza michezo mbalimbali kwa wanafunzi. Ana kitabu chake kinachoitwa Catch Me If You Can kinachozungumzia maisha yake tangu utoto, kulelewa na mama pekee baada ya baba yake kufariki miezi michache kabla hajazaliwa hadi kuwa bingwa wa dunia. Kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kilichomfanya Filbert Bayi kuwa bingwa kwa miaka mingi ni nidhamu yake ndani na nje ya riadha. Huyo ni Filbert Bayi. Mimi ni Zahara Abdallah.